Yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia na sauti yake,
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Yaliyoibiwa,
Yaliyoibiwa,
anasema
anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nasikia
Nasikia
anasema
anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Yaliyoibiwa,
Yaliyoibiwa,
anasema
anasema
nasikia
na sauti
anasema
anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Yaliyoibiwa,
Yaliyoibiwa,
anasema nikurejeshe,
nikurejeshe,
anasema nikurejeshe,
nikurejeshe,
anasema Yesu
anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nikurejeshe,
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 nikurejeshe.
Yesu anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nikurejeshe,
Nikurejeshe.
nikurejeshe,
Anasema
Yesu nikurejeshe,
nikurejeshe.
Nikurejeshe,
Anasema
nikurejeshe,
kwangu nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Yesu nikurejeshe, nikurejeshe,
Cheza,
cheza, cheza. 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 Oh yes.
Ambaye Mungu anaenda kukutendea leo, manifeste tu furaha. Pigia Yesu makofi jirani wako.
Yes, yes, yes.
Jirani wako akosa amani, pigia Yesu makofi.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Amen. Leo tutaabudu baadaye na Yvonne atatupa seben vizuri kesho. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Amen. Pigia waimbaji makofi mazuri,
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
kwa sababu niliona Yvonne anataka chomoke. Sasa nimeona, mimi naona mbali. Sasa tunamsi kesho. Yes, funguo na ingine. Kesho Yvonne tutakuwa nafasi kubwa ya kuabudu Mungu tena na kumchezea Jehova. Salimie jirani wako, mwambie umebarikiwa.
Amen.
Ambie jirani wako wewe ni wa baraka.
Tell your neighbor, you are a blessing.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Asante. Ambie jirani wako wakati tuliokuwa tunaongoja imefika.
Tell your neighbor, the time that you are waiting for has yet come.
Simwongee. Ambie jirani wakati tuliokuwa tunaongoja imefika.
The moment we were waiting for has reached.
Ha?
Amen. Amen.
Anakuambia nini?
What does he answers you?
Mwambie wakati umefika.
The time has come.
Dakika chache
Few minutes to come, I'll be blessed.
ninabarikiwa. Mwongeleshe tena dakika chache
Speak to your neighbor, tell your neighbor in few minutes time, I'll be blessed.
ninabarikiwa. Mwongeleshe tena dakika chache ninabarikiwa.
Speak to your neighbor again. Tell your neighbor in few minutes I'll be blessed.
Tulikuwa tunaongoja huyo wakati.
We were waiting for this time.
Mtumishi wa Mungu alipofika jana
When the servant of God reached yesterday, he was so tired.
alikuwa amechoka sana. Amen.
Amen.
Na tukamsihi
And we beseech him
ya kwamba upumzike
that to relax a bit, so as today to come and bless us.
ili siku ya leo akuja tubariki. Nani amekuja kupokea baraka zake?
Who has come to receive his or her blessing?
Nina uhakika kuna jambo nilikutayarisha jana.
I'm sure there is something I prepared you.
Kila mtu amekuja ili arudi na mjumbe wake.
Everybody has come so as to go back with this message.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninasema wakati huu nikirudi nitarudi na ushuhuda, nitarudi na mjumbe wangu.
Now, I'm saying this time, when I go back, I'll go back with a testimony. I'll go back with my message.
Kila mtu haukuja kupeleleza, lakini umekuja kupokea kitu.
Everybody, you never came to investigate, but you have come to receive something.
Amen.
Amen.
Wale wamesema amen, tuko nao viwango vya roho.
Those who have said amen, we are of one level. Amen, amen, amen.
Wale wamesema amen, tuko nao viwango vya roho.
We are in spiritual realm, we are saying amen.
Wala waseme amen, wako dunia yao.
Those who don't say amen, they are operating their own world.
Mjipigie hata makofi nyinyi ambaye mkusema amen. Asante. Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu
First thing, I thank the Lord for grace to make me able
kwa hiyo neema kuniwezesha kunipa jina ya kuitwa mtumishi.
to be given a name as servant of God, not that I know, not by my power, but his hand is plan.
Si kwa kujua kwangu, si kwa nguvu zangu, lakini ni mipango yake. Ya pili, ninashukuru mke wangu.
Secondly,
Simama tu usalimie watu mahali uko hapo tu.
oh, we thank our beloved mom.
Amen. Kwa sababu ijapo nikifanya huduma bila mke
Amen. When you do a ministry without a wife, you'll be given names.
nitapewa majina. Amen.
Amen.
Na yeye ni wa maana sana kwa maisha yangu.
And she's so important in the life of Papa.
Ya pili, ninashukuru Mungu kwa kikundi cha waombezi ambaye
I thank the Lord again for the group of intercessors, which
wameacha vitanda vyao.
they have left their bed.
Wiki ya kwanza hii ni wiki ya pili
The first week and this is the second week.
wanakesha kwa madhabahu haya
They are watching in this altar.
ili mtumishi wa Mungu anapokuja
So as when the servant of God comes, for him to decrease, but God to increase here.
yeye apotee, lakini Mungu amtumie. Na si bure.
Amen.
Not just in vain, and God to be seen unto our life.
na Mungu aonekane kwa maisha yetu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu apate kuwabariki
Now, servants of God, may God bless you, especially the leader
zaidi, kiongozi ambaye ana ile moyo wa kujituma
who has the heart to sacrifice together with your group.
pamoja na kikundi chako. Mungu awabariki.
May God bless you abundantly.
Waimbaji, Mungu awabariki.
Worshippers, may God bless you.
Sina chochote ya kuwapa, lakini mbingu iko wazi kwa ajili ya maisha yenu.
I have nothing to give to you, but heaven is open because of your life.
Bila kusahau mama yangu Rosemary, kiongozi wa mama.
Without forgetting my beloved mom, Rosemary, in the house, a leader, women leader.
Huyu mama yangu ninapomuona kila wakati
When I look at her every time,
nina hakika ya kwamba bado mama yangu hajakufa, mama yangu ako hai.
I'm sure my mom is still living.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ako karibu na mimi kila wakati.
Because she's so near to me every time.
Kwa hiyo Mungu akubariki.
Now may God bless you, Rosemary.
Amen.
Amen.
Kanisa mzima Mungu awabariki.
The whole congregation, may God bless you.
Uwepo wenu mahali hapa Mungu awabariki.
Your presence here, may God bless you.
Pamoja na mzee, hao ni watu ambaye
Together with the elder there, these are the people
wanaokuwa wananisaidia katika huduma hii.
who helped me in this ministry.
Mungu akubariki sana.
May God bless you, Papa.
Bila kusahau Nabii Reverend
Without forgetting,
Fire, simama tu usalimia watu.
Pastor Fire, greet the congregation, please.
Salimia watu.
Greet the congregation.
Huyu mtu ni wa maana.
He is so important.
Ninafurahia sana kwa unyenyekevu ambaye ako naye.
I'm so happy in the humbleness that he has.
Mimi ni mjinga na ukitaka kuishi na mimi kuwa pia mjinga, sitakuwa poa.
I'm a fool, and when you want to live with me, you need to be a full person. It will be okay.
Ya. Kwa hiyo unyenyekevu ni kitu ya maana.
Humbleness is something which is so important.
Kama mtumishi wa Mungu katu. Na huyu mtu wa Mungu ametamani
And this man of God has desired
tukua pamoja na yeye,
to be together with him,
ya kwamba papa,
that Papa,
sitakuacha, tutakuwa pamoja na wewe.
I cannot leave you. We'll be together.
Na kabisa ako pamoja na mimi kwa sababu amenisaidia pakubwa.
And truly, he is together with me because he has been of help to him.
Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
May God bless you, Pastor Fire.
Bila kusahau na bila kuponda muda,
Without forgetting and without wasting time,
ninaita Apostle
I'm calling Apostle.
Lord. Karibu.
Welcome, Apostle.
Karibu.
Welcome.
Wakati atawasalimia, kisha nitaita kikundi cha waimbaji, watatupa maabudu moja,
When he'll be greeting you, then I'll call worshipers. They'll give us one special number.
kisha Apostle atalika mtumishi wa Mungu Apostle.
Then Apostle will invite the servant of God who is our guest.
Kuja tu, unaogopa kuja.
Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Be blessed, church.
Tuko hapa tupokee kutoka kwa Mungu.
We are here to receive from the Lord. Oh yes.
Biblia inasema neno la mtumishi wa Mungu
The Bible says the word of the servant of God that who comes from far
ambaye ametoka mbali ni kama kikombe cha maji baridi.
is like a cup of cold water. Sorry.
Mtumishi wa Mungu Prophet Dudu
The servant of God, Prophet Dudu,
ameonesha mkono ya mbali.
he has shown a hand from far.
Leo mtumishi huyo wa Nigeria alikuwa anaambia nataka nialike Nigeria.
Today the servant of God from Nigeria was saying, I want to welcome Dudu to Nigeria.
Nasema atahubiri lugha gani?
Amen.
Asante, barikiwe.
Thank you and be blessed.
Asante.
Thank you.
Pigia
Clap for Apostle.
huyu mtu wa Mungu makofi mazuri. Huyu mtu wa Mungu nampenda sana
I love the servant of God so much.
na Mungu ambariki.
And may God bless him so much.
Ni baraka kwangu sana.
He is a blessing to me.
Nina alama mzuri sana ambaye
I have a mark from him, which
amenitendea.
he has done to me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo waimbaji ninawasihi, kamwimbo kamoja kachukua hata dakika,
Because of that, I beseech you, worshippers, Just a special number
ili tuitishe mtumishi wa Mungu.
so as to request the servant of God.
Leo ni siku ya kwanza ambaye mtumishi wa Mungu anatubariki,
Today is day one, which the servant of God is going to bless us.
na kesho inatakiwa tukuja mapema ili tumupe muda mrefu.
And tomorrow we are supposed to be here earlier to give him a longer time.
Lengo letu tubarikiwe, tumunyonye kabisa.
Our reason is to be blessed. Just to get from him, to release anointing here, to release blessing in this altar.
Achilie mafuta mahali hapa, achilie baraka mahali hapa. Amen.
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 Acha niwaambie siri moja.
Let me tell you one secret.
Hii madhabahu ni ya mataifa.
This altar is an international altar.
Huyu mhubiri ni wa mataifa.
This servant of God is an international servant of God.
Simseme amen.
Say amen.
Ama mnapenda kuniona tu kila siku?
If you or you like to see me every time, no.
Hapana. Nilikuwa nimeshawatabiria imeisha.
I had prophesied to you and that's enough.
Sasa kuna siri moja kwa madhabahu haya.
Now, there is one secret in this altar of ours.
Hii madhabahu haya, yule mtu aliyopanda jiwe kujenga hii madhabahu ni Mnigeria.
This altar, the one who planted the stone to build this altar is a Nigerian by nationality.
Amen.
Amen.
Amen. Ni siri kubwa.
Amen. It is a great secret.
Ni kumaanisha hii nyumba
Amen. It means that this house
ni ya mataifa.
is an international house.
Pokea neema ya mataifa.
Receive the grace.
Pokea neema ya mataifa.
Receive the grace.
Mlango ya mataifa.
Amen. To travel international world.
Business ya mataifa.
International business. Amen.
Kama wewe hauna hiyo kibali, hata watoto wako.
If you don't have that favor, even your children.
Amen.
Amen.
Maisha ya kurudi ushago, acha hiyo mambo bwana.
The life of going back to home, leave this issue.
Oh, ajenge nyumba tu ushago.
Oh, just to build a house.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo.
I prophesy to you in the name of Jesus Christ.
Pokea neema ya mataifa.
Receive grace. International grace.
Amen.
Amen.
Okay. Huyu mhuduma pia ni wa mataifa.
He's an international worshiper.
Kuja mtupe mwimbo mmoja maabudu tu.
Amen. Amen. Amen.
Moja, na tupokee hiyo neema.
One worship song, please.
Nani ako tayari kupokea hiyo neema?
And who is ready to receive the grace?
Kwa hiyo watu connect na mbingu ili tupokee vitu vya mbingu.
To connect us with heaven, to receive things from heaven.
Amen.
Amen.
Jitayarishe tu.
Prepare yourself.
Ukitaka kusimama ni wewe, ukitaka kuabudu umekaa ni wewe, ukitaka kupiga magoti ni wewe, ukitaka kulala chini ni wewe.
If you want to stand, it's okay. If you want to worship while sitting, if you want to kneel down, it's upon you. If you want to sleep prostrate, it's upon you.
Hakuna mtu atakuamsha, hakuna mtu atakuongoza, lakini wao wataongoza kwa neema ingine.
No one will awake you. No one will lead you. But they lead us in different grace. Amen.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You are Yahweh Jehovah. Hallelujah.
Tunainua jina lako. Wewe ni mwema. Leo siku ya 10 ya maombi haya, tunahitaji uwepo wako.
We need of your presence.
Mtumishi wako anaposimama mahali hapa,
When the servant stands here, may he decrease, may you increase.
yeye apotei, wewe onekana. Umtumie Jehova.
Use him, Jehovah.
Tayarisha mioyo ya watoto wako, mawazo yao, neno lako ikuwa baraka, ipate makao.
Prepare the hearts of your children, their thoughts, your word to be a blessing. Get a chance.
Roho yote ya usingizi, roho yote ya kawaida, roho yote ya kutokuamini, roho yote ya kupuuza, tunaikataa, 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 tunaikataa kwa jina la Yesu.
Every spirit of slumber, every spirit of ordinary, every spirit of unbelief, any spirit of ignorance, we reject. We reject. We reject. We reject. We reject. In the name of Holy Spirit, take control.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, utawale, onekana, ni kwa jina la Yesu Kristo.
Dominate. Be seen. In the name of Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tunaalika tuletee vyombo Apostle Ken wakati anapokujia. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wakati apostle anapanda madhabahu shangwe.
Amen. Amen.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
People of God, lift your hands and shout a big hallelujah.
Watu wa Mungu, inueni mikono useme haleluya kubwa.
Amen.
Amina.
I'm happy to be here tonight,
Nina furaha kuwa hapa usiku wa leo,
to be with you in Soweto.
kuwa pamoja nanyi Soweto.
Hallelujah.
Haleluya.
Please help me celebrate the great man of God.
Tafadhali nisaidie kusherekea mtumishi wa Mungu. Amen, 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 amen. Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Celebrate my friend Apostle Baraka.
Sherekea rafiki yangu Apostle Baraka, Mtume Baraka.
Come on, give him a big hand.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where is your wife? It's at the back. Please celebrate Mama there.
Mama kwa
Give her a big, big hand.
tusherehekee pamoja na mama.
Big, big, big hand.
Amen.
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 Now celebrate yourself. You are wonderful.
Jisherehekee na wewe pia.
You are wonderful. I bring greetings all the way from Nigeria.
Ninaleta salamu toka kule Nigeria
And from the ministry God has given to me, Fire Cathedral Covenant Church.
kwa huduma Mungu amenipa, huduma wa moto.
Amen.
Amen.
Lift your two hands to heaven
Inua mikono yako yote miwili juu na umshukuru ama umsifu Mungu.
and give him praise. Our God is worthy.
Mungu anastahili,
Let his name be glorified.
anastahili kuabudiwa na kutukuzwa.
He is the King of kings
Ni mfalme juu ya wafalme wote
and the Lord of lords.
na ni Bwana juu ya mabwana wote.
He is the Ancient of Days,
Ni mkuu wa masiku.
the Lion of the tribe of Judah,
Ni simba wa kabila la Yuda.
the Lily of the valley,
Ni shiriki lake.
the bright and the morning star.
Ni nyota ya asubuhi ing'aayo.
You are Yahweh. Hey, hey, hey. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega.
Miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. You will do a miracle, a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are
A miracle worker.
Come and do a miracle, a miracle today. Come and do a miracle, a miracle today. Father, we thank you. We give you all the praise.
Tunakuinua, tunakupea sifa zote.
Let your name alone be glorified.
Wacha jina lako pekee likatukuzwe.
Do what only you can do.
Fanya ile pekee yako unaweza kufanya.
Heal the sick tonight.
Wale ambao wamegonjwa usiku wa leo.
Set the captive free tonight.
Wacha waliofungwa wakafunguliwe usiku wa leo.
Open the prison door
Fungua malango
and bless the poor.
na ubariki watu wako.
I promise to return the glory back to you.
Na ahidi ya kwamba nitakurudishia utukufu.
In Jesus' mighty name I pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
And the people of God holler a big amen.
Sema amen.
Carry your Bible.
Chukua Biblia lako.
Acts chapter 15.
15.
Acts of Apostles chapter 15.
Matendo ya Mitume 15.
Reading from verse 35 to 40.
Kianza 31 mpaka 40.
Acts of Apostles chapter 15.
Matendo ya Mitume sura ya 15.
We are reading from verse 35.
Tunaanza kwa shairi ya 35.
I'll be reading two scriptures.
Tutasoma mistari miwili.
And I will preach very short tonight.
Nitahubiri kwa dakika fupi usiku wa leo.
And close early tonight.
Na tutafunga mapema kabisa usiku wa leo.
I'm laying foundation tonight.
Leo ninaweka misingi.
Tomorrow,
Kesho
you must come with all your family.
kuja na familia yako yote.
Because something will happen here.
Kwa sababu kuna kitu, kuna jambo itatendeka.
Hallelujah.
Amen.
Paul also and Barnabas continue in Antioch, teaching and preaching the word of the Lord with many also. Should continue?
Then after some days Paul said to Barnabas.
Should I continue? Okay, let it go.
Kiswahili. Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 15 kuanzia mstari ndogo 35. Na Paulo na Barnaba wakakaa huko Antiokia wakifundisha na kulihubiri neno la Bwana pamoja na watu wengine. Amina.
36.
Baada ya siku kadhaa.
Are you through?
Yes, no.
Oh.
Chapter 36.
Let me read 36. Okay. Then you read. And some days after, Paul said unto Barnabas, let us go again and visit our brethren in every city where we have preached the word of the Lord and see how they do. Over to you.
Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa tuangalie hao ndugu katika kila mji tuliolihubiri neno la Bwana wa hali gani.
37. And Barnabas determined to take with them John, whose surname was Mark. Over to you.
Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao.
The next verse, please.
38.
38. But Paul thought not good to take him with them who departed from them in Pamphylia and went not with them to the work. Over to you, sister.
Bali Paulo hakuona vyema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini.
39. And the contention was so sharp between them that they departed asunder one from another. And so Barnabas took Mark and slay unto Cyprus. Sister, over to you.
Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro.
The last verse, verse 40. And Paul chose Silas and departed, being recommended by the brethren unto the grace of God.
Lakini Paulo akamchagua Sila, akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana.
2 Timothy chapter 4, verse 9 to 11. Quickly.
Timotheo wa pili sura ya 4.
2 Timothy
Timotheo wa pili
chapter 4, verse 9 to 11.
sura ya 4 mstari wa 9 hadi 11.
Please put it on the screen quickly as we read. I read. Do thou diligent to come shortly unto me. Verse 10. For Demas has forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica, Crescens to Galatians, Titus to Dalmatia. Verse 11. Only Luke is with me. Take Mark and bring him with thee, for he is profitable to me for the ministry. Go ahead, read from verse 9 to 11.
Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana alifaa kwa utumishi.
Now, before you sit down,
Kabla mjaketi chini,
I am preaching on what I title, Give Me Some Time.
nataka ni wahubiri kitu ambayo nilipewa wakati fulani.
Now, before you will sit down, meet 10 persons.
Kabla hujaketi, kutana na watu wa 10, waambie
Tell them, don't look down on me.
usiniangalie kwa udogo,
Don't conclude yet about me.
usichukue maneno ya mwisho, unipee muda kidogo,
Just give me some time. Tell somebody, give me some time.
unipee muda kidogo.
Do it
Fanya hivyo, fanya hivyo,
with strength and with smartness.
fanya hivyo ukiwa na nguvu na busara.
Tell someone, don't look down on me.
Mtu asikuangalie kwa udogo,
Give me some time.
unipee muda mdogo.
Don't conclude about me yet.
Usiseme maneno ya mwisho kwangu, unipee muda.
Give me some time. If you believe it, shout hallelujah.
Amini, sema haleluya.
Wave your hands and shout fire.
Pepe, inua mkono, sema haleluya.
Amen.
Somebody shout fire.
Mtu aseme fire.
Raise your right hand and shout fire.
Inua mkono wako wa kulia na useme fire.
Your right leg and shout fire.
Mguu wako unasema fire.
Scatter the leg and shout fire. Yeah.
Geuza mguu wako unasema fire.
Sit down on top of your enemies.
Kaa, kalia maadui zako, kalia maadui zako.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Let me go straight to the business.
Wacha niende direct kwa maneno ya leo.
From where we read from,
Mahali tuko sahihi,
the Bible said Paul and Barnabas,
Biblia inasema ya kwamba Paulo na Barnaba
they have been preaching from city to city,
walikuwa wanahubiri mji kwa mji,
from village to village.
village.
Vijiji na vijiji.
Before that time,
Kabla ya hiyo muda,
the Holy Ghost said,
Roho Mtakatifu alikuwa amesema, alisema kwamba munitengee Paulo na Barnaba.
separate to me Paul and Barnabas. So Paul and Barnabas has been preaching
Kwa hiyo Paulo na Barnaba walikuwa wakihubiri kwa muda mrefu, kwa miaka nyingi.
for many times, for some years. On that scripture we just read,
Kwa hiyo mstari ambao tumesoma,
Paul said to Barnabas,
Paulo akamwambia Barnaba,
let's go back to where we have preached before
akamwambia kwamba wacha tuende mahali tulikuwa tukihubiri kitambo na tukahubiri tena.
and preach again. And Barnabas said, okay,
Na Barnaba akasema ndio, ni sawa,
but John Mark must follow us.
lakini akasema ya kwamba Marko lazima atufuate.
Paul said, John Mark will not follow us.
Paulo akasema, akasema ya kwamba Marko hawezi kutufuata.
Barnabas said, John Mark will follow us.
Barnaba akasema Marko lazima atufuate.
Paul said, John Mark is good for nothing.
Paulo akasema, akasema ya kwamba Marko hana maana yoyote, hajui kuhubiri, hayuko poa kabisa.
He doesn't know how to preach. It's not good. It's a failure.
Akasema ya kwamba yule ameshindwa.
And the Bible said, Paul and Barnabas,
Na Biblia inaniambia ya kwamba Paulo na Barnaba wakaanza kuvurutana na wakagawanya.
they quarreled and they separated. Paul took Silas.
Paulo akachukua Sila, Barnaba
Barnabas took John, who is called John Mark,
akachukua Yohana ambaye alikuwa anaitwa Marko, na wao wakaenda upande wao, upande mwingine.
and they separated on their way. After many years,
Baada ya miaka nyingi, siku moja,
one day, on my own terms, Paul was watching television
Paulo alikuwa akiwatch TV kulingana na mimi,
and he saw somebody preaching,
na akaona mtu akihubiri,
casting out devils,
akafukuza mapepo, mashetani, akiponya wagonjwa.
healing the sick. And Paul
Na Paulo